Kwa hakika elimu ya dini ya Kiislamu ni ufunguo bora wa nuru ya elimu kwa watoto katika kuwapa malezi na mafundisho mema kwa kuwapeleka madrasa kupata elimu dunia na akhera, ambayo itawapa njia bora katika makuzi yao kwa kuyajua maamrisho na makatazo ndani ya dini ya Kiislamu. Almadrasat Shakirina iliyopo Mpendae mjini Unguja imefanya maulidi ya kuyakumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kusoma hadithi Wasilatu Shafi, Laisa Shadid, Yakum wal Hasada na mengine mengi ambayo wamefundishwa na walimu wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu tullabu madrasatu Shakirina waqafna amamakum lian naqraa al-hadith. Watoto Mtume wangapi? Watoto Mtume ni saba. Kasim atawa ehe.
Ehe.
Ummu Kulthum, Fatima,
Wa mwisho Ibrahim.
Ibrahim.
Asmaul asabi.
Asmaul asabi, majina vidole, insarun lile kila
Sarun kidole pete. Wusta.
kidole kati,
Sababatun.
kidole shahada,
Ibhamun.
kidole gumba.
Wa hadha.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نحن طلاب من مدرسة الشاكرين
Waqaftu amamakum liajli an naqraa al-asma'u, majina,
أمامكم لأجل أن نقرأ الأسماء jina dajaja ukuji samakatu samaki wardatu ua
bubujike, samaki, wardatu, ua, nahlatun, nyuki,
nyuki lauhu ubao
ubao, nasratun, ufagio,
tatu ufagio kursiyu kiti damun ngazi almusawi bastola abar mlima.
sulamun, musaddas, aljama,
Wa hadha salam alaikum wal adha.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ana muslim.
Ana muslimu swahiru, mimi ni Muislamu mdogo. Uhibbu Allaha haliki, na nampenda Mwenyezi Mungu muumba wangu. Wa uhibbu Muhammadan nabii, na nampenda Muhammadan nabii wangu. Wa uhibbu al-Kaabata kiblatihi, na naipenda Al-Kaaba kibla changu. Wa uhibbu al-Qur'ana kitabi, na naipenda Qur'ani kitabu changu. Wa uhibbu al-Islama dini, na naupenda Uislamu dini yangu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Nahnu tullabu min madrasati Shakirina waqafna amamakum liajli an naqraa alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, almu'minu mir'atul mu'min, Muislamu ni kioo cha
Rashid Omar Fundi ni msaidizi mwalimu mkuu, akawaasa wazazi katika kumsifu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki cha mfungo sita kwa bidii kubwa ili kupata fadhila zake.
Mara moja tu tukamswalia Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala yeye atakurehemu mara 10 kwa sala yako moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana shida na sala zetu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemleta ni rahmatan lilmu'minin, rahmatan lilalamin, ili tupate ibada ya kumswalia Mtume. Tumetakiwa tumswalie Mtume ili tupate fadhaila na rehma nyingi nyingi, tuwazidi nyumati zilizopita, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu kashamwambia, anamwambia inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Vipi tena naendelea? Ikiwa Allah subhanahu al-Maliki kashamsamehe, kashampa ushindi, kashampa neema zote, tena kwetu sisi anataka nini? Bali tumswalie tu tupate rehma. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu walam yusalla alayha walam yusalla alayya. Amekula hasara mwanadamu, ametajwa pua kwa sababu ni sehemu moja ya kiungo muhimu cha mwanadamu na chenye kuchukua ujumbe wa mwili mzima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, kwa hakika amepata hasara. Raghima anfu rajulin, imechunika, imesagika, imepata hasara pua ya mtu ambaye dhukirtu indahu, nitatajwa kwake yeye, akasikia jina langu, walam yusalla alayya, ikawa hakunisalia. Asaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul jannata. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhukirtu indahu wa lam yusalla alayya faqad khati'a tariqa aljanna. Yoyote ambaye itatajwa mbele yake ikawa hakunisalia, ameikosea njia ya kwenda peponi. Msikosee njia ya kwenda peponi, mswalieni Bwana Mtume.
Naye Ustadh Khamis Abdallah Muhammad akamzungumzia Mtume Muhammad pamoja na kuwaelezea wale ambao wanayapinga maulidi na kukataza asiswaliwe Mtume, kama hapa anavyosema.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu. Ndugu Waislamu, tunaomba tunyamaze, tusikilize nasaha muhimu sana. Hizi nasaha ni muhimu kwa sote, wakubwa na wadogo, watu wazima na vijana. Kwa hiyo tunaomba tusikilizane kwa ufupi. Tumepewa dakika 5 kwa 7, tukumbushane angalau kidogo na tupeane nasaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Akauliza masahaba ridwanullahi alaihim, liman ya Rasulallah, kwa nani kunasihiana, kwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lillahi wa lirasulihi wa liaimmatil muslimina wa ammatihim. Leo tutakumbushana kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasaha yangu kubwa kwenu, nasaha yangu kubwa kwenu ni kukuambieni musiache kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nakupeni sababu tatu. Sababu ya kwanza ya kutokuacha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya salatan, mwenye kuniswalia mimi swala moja, kwanza anapata mambo matatu. Jambo la kwanza, sallallahu biha ashara salawat, Mwenyezi Mungu anamswalia mtu huyu mara 10. Hii faida ya kwanza. Faida ya pili, Akasema wa hatta Allahu anhu 10 khati'a, na Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu huyu makosa 10. Na jambo la tatu, rafaa Allahu biha 10 darajat, Mwenyezi Mungu anakunyanyua wewe unayemsalia mtume mara moja daraja 10. Ndugu zangu, ziangalieni hizi faida. Wako watu wanasema msimsalie mtume, msifanye maulidi kwa sababu ni bid'a, kwa sababu ni uzushi. Lakini nakuhusieni kitu kimoja ndugu zangu, tukumbuke kwamba Iblis la'natullahi alayhi alipiga kelele kwa muda, alipiga kelele mara tatu kwa mara nne. Mara ya kwanza alipiga kelele alipoteremshwa kutoka peponi akaletwa duniani. Mara ya pili alipiga kelele wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozaliwa. Kwa hiyo basi zote alipiga kelele wakati Mtume alipozaliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna watu wanakataza watu kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukumbuke kwamba hawa ni wafuasi wa nani? Iblis la'natullahi alayhi. Kwa sababu Ibilisi ndiye aliyepiga kelele wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa. Kwa hiyo na wewe ukikaa ukaacha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukapiga kelele ukakataza watu wasimsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue kwamba na wewe ni katika wafuasi wa nani? Iblis la'natullahi alaihi. Kwa hiyo ili na sisi tusiwe katika wafuasi wa Iblis, ni kwamba tumpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na imani yako wewe na mimi haikamiliki kama mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayamo katika nyoyo yako. Kwa nini? Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hawi mu'mini wa kweli mmoja wenu, hata akunu ahabba ilaihi, mpaka mimi nipendeze zaidi kwake, min waladihi wa walidi, kuliko wazazi wake na watoto wake, wannasi ajma'in, na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo mapenzi yako ya kumpenda Mtume lazima yawe makubwa kuliko unavyompenda mama yako na kuliko unavyompenda baba yako, kuliko unavyowapenda watu wote. Mtume awe ndio namba moja. Aswaliwe Bwana Mtume. Mwisho ni kuambieni, siku zote Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man yuhibbu shay'an, siku zote mtu anayependa kitu, yukthiru dhikrahu, anakuwa anakikithirisha kukitaja kitu hicho. Ikiwa watu wanampenda sana Diamond, ikiwa watu wanawapenda wanamuziki, basi ujue wanafanya wingi wa kuwasikiliza wanamuziki hao. Lakini dalili ya kwamba wewe unampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ufanye wingi wa kumsalia. Aswaliwe Bwana Mtume. Tuko tayari kuyathibitisha mapenzi yetu katika nyoyo zetu? Tuko tayari kuthibitisha mapenzi ya Mtume kwenye nyoyo zetu? Aswaliwe Bwana Mtume. Bado aswaliwe Bwana Mtume. Sallallahu ala Muhammad.
Maulidi hayo ya Almadrasati Shakirina Asams ya MPENDAE imekuwa ni kawaida yao kuyasoma maulidi kwa kumswalia na kumsherekea kipenzi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takriban sasa ni miaka zaidi ya 17 wanayasoma maulidi hayo. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Toka MPENDAE, karibu na Kaburi Kikombe, kisiwani Unguja. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.